Serikali ya Halmashauri ya Wilaya ya Kilosa kupitia Idara ya Kilimo imejipanga kuinua sekta ya kilimo ikiwa ni pamoja na kuweka mazingira rafiki kwa wakulima, wajasiriamali na wafanyabiashara wanaoongeza mnyororo wa thamani kwenye mazao yanayotokana na kilimo. Miongoni mwa jitihada hizo ni pamoja na kuwapatia mafunzo ya ujasiriamali na namna bora ya kukuza biashara zao. Mjasiriamali huyu ni miongoni mwa waliopata elimu ya kuongeza mnyororo wa thamani, na hapa anaanza kwa kueleza namna anavyoitumia elimu hiyo kuzalisha bidhaa zake.
Huu ni unga wa lishe ambao natengeneza. Unga huu wa lishe tunachanganya mahindi, soya pamoja na mchele kwa ajili ya ladha. Kwa makundi yetu ya chakula tunaochanganya huu ni mawili, ni nafaka, lakini pia tutachanganya kundi la chakula jamii ya mizizi ambayo ni soya. Namna tunavyoiandaa hii soya, kitu cha kwanza kabisa tunafanya ni kuchagua soya yetu, ambayo tutaichagua hii soya yetu kuweka katika hali ya ubora na usalama, kwa sababu hiki kitu anaenda kula binadamu, kwa hiyo kisiwe na athari nyingine yoyote. Lakini baada ya hapo tutaandaa maji yetu ya moto ambayo tunaenda kuandaa hii soya, kwa sababu soya haitakiwi kabisa kuguswa na maji ya baridi. Kwa hiyo soya hii tutaenda kuandaa, tutaandaa maji yetu ya moto kwa ajili ya kutoa haya magamba, kwa sababu tunachokitaka sisi ni kiini cha ndani na sio magamba haya ya nje. Kwa hiyo ili kuyatoa haya magamba, tunaandaa maji ya moto, yakishachemka tunatumbukiza soya yetu. Tutakoroga baada ya nusu saa ikiwa chini, sio juu ya jiko. Kwa hiyo ile ndoo ya maji itakuwa iko chini, tunakoroga ndani ya nusu saa, tutaanza kuona hii soya ikianza, haya magamba yakianza kuvimba. Kwa hiyo itatugea sisi urahisi wa kutoa haya magamba ili tupate kiini cha ndani. Baada ya hapo, baada ya kuiandaa hivyo kupata kiini cha ndani, tutaanika. Ikishakauka tutachanganya na mahindi ambayo tumeyaosha, lakini pia tutachanganya na mchele kwa ajili ya kuleta ladha, kwa sababu kundi hili la mchele na mahindi ni kundi moja la nafaka. Kwa hiyo tunaweka mchele au ngano, kitu kimoja hapo. Kama si ngano, mchele. Kwa hiyo mimi nimechagua kuweka mchele kwa sababu ni kitu ambacho nakipata kwa urahisi, maana nalima mimi mwenyewe. Kwa hiyo tutaweka mchele kwa ajili ya kuleta ladha. Vikishakauka kwa pamoja, tukivichanganya tunavipeleka mashineni kusaga, tutapata unga wetu ambao ni huu. Unga huu ni maalum kwa ajili ya mtoto, kijana, mzee, watu wote na rika lote wanatumia unga huu. Kitu cha kwanza imeweza kunipa ujasiri kwamba kumbe inaweza kupata kipato kupitia hii biashara ninayoifanya. Ningeweza kufanya kwa ajili ya kulisha chakula mimi mwenyewe, lakini imeweza kunisaidia kuweza kujipatia kipato kwa maana nikitengeneza huu unga nauza. Kwa hii kitu imeweza kuniongezea mimi kipato kama kiuchumi kwa ajili ya kuendeleza maisha yangu pamoja na familia yangu. Hitaji langu kubwa ni kuweza kunisapoti kufikia ndoto zangu. Nafahamu kwamba serikali ina uwezo na inaweza kunisaidia hata kupata kiwanda kidogo tu kupitia mradi hii ya SIDO. Kwa mimi ombi langu ni wao kunisaidia, aidha ni wafadhili, serikali, watu wadau mbalimbali wa maendeleo. Wanishike mkono kuhakikisha kwamba ndoto yangu ya kutengeneza kiwanda si hii tu, bali kuna vitu vingi ambavyo tunaweza tukavifanya ili kuweza kufanikisha kwa mimi kufanikiwa na vijana wenzangu, kwa sababu mimi lengo langu ni kujishika mimi, lakini pia kuwashika vijana ambao hawana ajira. Wito wangu kwa vijana, kwa kina mama, kwa wasichana, wasikae tu, waanze kujituma. Fursa zipo. Chochote utakachokifanya kinaleta mafanikio. Chochote yani haijalishi utatoka hapa utatengeneza. Kama mimi nilianza tu kwa kusema nataka kupika uji wa mwanangu, lakini baadaye nikaona mbona kuna wapo wengine ambao hawawezi kufanya hivi, kwa nini isifanye hii ikawa fursa nyingine? Kwa wito wangu, wajishughulishe, wajaribu. Kila mtu anacho ndani yake kitu ambacho anahisi hiki kitu nikikifanya kinaweza kikanisaidia, ila shida ana wasiwasi. Kwa hiyo aondoe uoga, athubutu, aanzie hapo hapo hata kama ni padogo.
Lakini je, ni hatua zipi serikali huchukua kuhakikisha inawasaidia wajasiriamali kama hawa ili wafikie ndoto zao?
Kama serikali kupitia idara ya kilimo, cha kwanza tuna kitengo pia kinajihusisha na mambo ya kiuchumi, ambayo pia inadili na mambo ya ujasiriamali, ambao kwa bahati nzuri pia kuna wadau ambao kwa kushirikiana na wananchi ambao wanaishi kwenye maeneo haya wanatuletea taarifa kwamba kuna wadau ambao wapo wanajishughulisha kwenye mazingira yao. Kwa mfano mtu kama huyu dada, huyu anafanya kazi kwenye maeneo madogo sana, kwa maana yeye anafanya shughuli zake kwa lengo kujikwamua kiuchumi, lakini pia ni kusaidia jamii. Sasa tunachokifanya ni kwamba ili aweze kujitanua kutoka hapa alipo, aweze kufanya kazi ili aweze kujiongezea kipato. Tunachokifanya cha kwanza ni kuwapeleka kwenye maadhimisho mbalimbali yakiwemo pamoja na hizi sikukuu za Nane Nane ambayo kimsingi zinamuhusu mkulima mwenyewe. Moja ya wadau ambao ni wanashiriki katika sikukuu hii ikiwemo ni pamoja na kuonyesha bidhaa zao ni pamoja na wakulima, lakini pia waliopo kwenye mnyororo mzima ule wa thamani mpaka kumfikia mlaji kwenye mazao ya kilimo. Huyu dada kwetu tumefurahi sana kuona hii kitu na tunaahidi tutachukua hatua ili tuweze kufikisha sehemu ambayo kimsingi anaweza kuonekana watu wengi ili aweze kunufaika na kile anachokizalisha.
Afrika kuilisha dunia. Samia ongoza njia,
Sisi kama leaders wa Afrika tuko tayari kulisha ulimwengu. Tuko tayari kuiondoa aibu ya Afrika kutegemea chakula kutoka kwengine. Tuko tayari kufanya hivyo.
Tena kwenye nchi yao.